Na Machi 7, 2020, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi tutakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini kikubwa zaidi, leo tulikuwa kwenye mdahalo ambao unawahusu wagombea wa nafasi za ngome ya wakina mama, lakini ngome ya vijana pia kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na mbele yangu hapa tupo na mwanamama ambaye anakwenda kugombea pia naye siku ya kesho. Atajitambulisha anaitwa nani, lakini kikubwa zaidi anakwenda kugombea nini siku ya kesho. Vipi hali yako?
Nzuri.
Tuzungumze na Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, unaitwa nani, lakini pia kesho unakwenda kugombea nini?
Kwa jina naitwa Mariam Ahmed Sijaona. Kwa kesho naingia kugombea nafasi ya ukatibu ngome ya wanawake taifa.
Sababu ni nini hasa ambayo imekupelekea kwenda kugombea hiyo nafasi?
Sababu kubwa, kwanza nataka nitengeneze ngome ya kina mama. Nataka nitengeneze ngome ya kina mama kuanzia chini kwenye matawi mpaka taifa. Na nataka pia nifike mpaka kwenye mikoa yote kama nitapata nafasi ya kuchaguliwa kuwa katibu wa ngome ya kina mama taifa. Ndani ya siku 15 baada ya kuchaguliwa nitahakikisha nazunguka mikoa yote, kwa sababu kwa muda mfupi nimegundua wapiga kura wengi wa mikoani kina mama wana changamoto nyingi ambazo wanakumbana nazo. Hivyo mimi nikiwa kama katibu wa ngome ya kina mama nikapata fursa kina mama ya kunichagua kuwa katibu ngome ya kina mama taifa, nitahakikisha na wasimamia wanawake kujua changamoto zao, hasa wanawake wa mikoani. Lakini pia na changamoto ambayo najua kwenye chama bado haijafanywa kazi. Mimi nikiwa kama katibu wa ngome ya kina mama nitahakikisha kutengeneza kadi za kina mama za ngome ziwe tofauti na chama, kwa sababu chama kina kadi ambazo tunazitumia ngome, lakini mimi nitatengeneza mfumo huo wa kuwa tofauti kabisa kwa siku za nyuma, kwa viongozi wa nyuma, kwamba nitahakikisha kwanza natengeneza kadi za kina mama kama ngome tujitegemee, ili kina mama waweze kujipatia kipato, kwa sababu kadi zile huwa zinauzwa na zitakapouzwa kina mama baadhi ya maeneo watakuwa wanapata kipato. Hivyo basi katika vitu vitatu hivyo nitahakikisha nitakapochaguliwa vitu hivyo lazima nivisimamie, nivifanye nikiwa kama katibu wa taifa ngome ya kina mama.
Na utawezaje pia kufanya kazi hiyo? Na nimekusikia hapo nazungumza kwamba utatembea Tanzania nzima, na tunajua kutembea Tanzania nzima ni gharama pia. Utawezaje kufanya hiyo hali?
Nitafanya kwa sababu mimi pia ni mjasiriamali na nataka kuahidi kwamba nitafanya kwa kutumia pesa zangu binafsi, sio pesa za chama. Hilo nawahakikishia kina mama nitalifanya kwa kutumia nguvu zangu na akili yangu, na kutokana mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara, nitatumia pesa zangu ili niwakwamue kina mama kujua changamoto zao huko mikoani.
Na mipango yako ikoje kuelekea uchaguzi huu wa 2020?
Mipango yangu 2020 kwamba ni mizuri, na ninajitahidi kuwahamasisha kina mama wengi waingie katika chama chetu ACT Wazalendo, na pia katika uchaguzi wa mwaka 2020 na imani asilimia 90 kina mama tutatoka kugombea.
Na umejipanga kugombea kwenye uchaguzi huu wa 2020?
Kwa hilo siwezi kusema, hilo ni siri yangu.
Huoni sasa kama utawapa fursa au changamoto akina mama pia wengine na wao waweze kujitokeza baada ya kukuona wewe?
Na mimi ninataka changamoto, kwa sababu changamoto tukiwa na kina mama wengi ni changamoto kwa vyama vingine kuona kina mama tumejitokeza kwa wingi na tuna uwezo wa kugombea.
ACT Wazalendo ilikuwa na mama ambaye sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Anna Mghwira. Alikuwa kiongozi wenu lakini akajiondoa, na wewe unakwenda kuomba pia nafasi kubwa, na yeye alikuwa na nafasi kubwa. Hudhani kwamba wananchi labda huenda wakawa na hofu, labda huenda wakakupa hiyo nafasi zeni kesho ukajitoa pia kama alivyojitoa na yeye?
Kwa mimi siwezi, kwa sababu kununuliwa kunategemea na changamoto yako mwenyewe kama mwanachama na jinsi gani ulivyokuwa mwepesi. Ila mimi naamini kwamba siwezi kununuliwa, kwa sababu kabla ya hapo niligombea wenyekiti wa serikali za mitaa huu ambao walitufanyia figisu CCM, lakini CCM walinifuata kuninunua, lakini nilikataa na nilionyesha msimamo wangu kwamba nakipenda chama changu.
Okay, tuzungumze na Watanzania wanakuangalia sasa hivi, chochote kizuri kwenda kwao.
Nawaambia kina mama wengi tujitokeze kuingia ACT Wazalendo, kwa sababu ACT Wazalendo ni chama pekee ambacho kitamkomboa mwanamke.
Shukrani sana.
Asante.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini.
Na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo haya ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.